Mtazamaji wa Global TV, usiku wa kuamkia Agosti 25 mwaka huu, mtaa wa Kiloleli A kata ya Ibungilo halmashauri ya wilaya Ilemela, alipatikana mtu ambaye hakufahamika mara moja majina yake akiwa amejinyonga kando kando ya barabara, jambo ambalo lilizua taharuki katika mtaa huo. Global TV baada ya kupata taarifa hizo imefunga safari ambapo tumefanikiwa kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo ambao wametueleza hali ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Hakimu Abdunuru, ni mkazi wa mtaa wa Kiloleli A na ni mfanyabiashara katika soko la Kiloleli.
Okay, pengine unaweza ukatuambia kuhusiana na kilichotokea katika tukio la jana na mtu ambaye inasadikika kwamba alijinyonga.
Jana kwanza nilipigiwa simu, mimi niko maeneo ya Kiloleli lakini nilipigiwa simu na mtu ambaye yuko Maduka 9. Akaniambia bana, nasikia Kiloleli hapa kuna mtu kajinyonga. Nikasema mimi mbona taarifa hizi sijazipata? Akanielekeza sehemu ambapo tukio limetokea, nikaenda kufika nikakuta tayari mwili wameshauchukua maaskari wameupeleka hospitali. Kiuhalisia picha niliyoiona pale kulingana na maelezo ya watu niliowakuta inaonyesha kama vile yule mtu kuna uwezekano amejinyonga, lakini kuna uwezekano aliletwa baada ya kufanyiwa tukio la mauaji sehemu nyingine. Na jamii ya Masai niliyowakuta pale, maelezo niliyoyasikia ni kama vile yule mtu hawakumtambua. Lakini pia vile vile taswira iliyopo katika jamii ni kwamba hili tukio kwanza ni mazingira ya barabarani ambapo watu wengi wanatoka Maduka 9 wanaelekea mjini makazini, kiasi kwamba ilishtua katika baadhi ya abiria waliokuwa katika vyombo vya usafiri na wengi walishuka. Kiukweli kuna watu wengi kiasi kwamba japokuwa mwili ulikuwa umeshatoka, lakini watu walikuwa ni wengi kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo.
Okay, pengine hii inakupa taswira gani kwa tukio kama hili kutokea kwenye mtaa wako?
Kiukweli inatia uoga kidogo na inapunguza hali ya usalama katika mtaa wetu, kwa sababu nafikiri kamati ya ulinzi na usalama ipo, lakini kulingana na jiografia ilivyo ya eneo husika kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Ushauri wangu nilikuwa na shauri serikali ya mtaa tuongeze nguvu kidogo katika kamati ya ulinzi na usalama ili kuweza kumudu jiografia ya eneo husika, kwa sababu ni mtaa wa Kiloleli A, lakini una maeneo mara mbili. Kuna upande wa chini huku unatenganishwa na barabara, kuna upande wa juu kule mlimani. Sasa katika ulinzi, hata kama kuna walinzi maeneo ya mtaa wa ulinzi shirikishi, inaweza ikawa ni changamoto kwao kutambua bwana, hili tukio huenda lilifanyika muda fulani hivyo.
Kwa majina naitwa Kulu Abdalla Maseta.
Okay, pengine tulipata taarifa jana kwamba mitaa hii kuna mtu alipatikana akiwa amejinyonga. Pengine unaweza ukatuambia pengine ile taarifa ulizipataje na ilikuwa kuwaje kwa kipindi hicho ambacho ulipata taarifa?
Ni kweli baada ya eneo hili ni eneo la soko la Kiloleli ambapo tunafanyia kazi wafanyabiashara wengi wao. Tulipofika asubuhi tulianza kusikia taarifa za mtu kujinyonga maeneo ya mtaa huu wa Kiloleli A. Sasa kwa sababu walisema ni maeneo ya karibu kulingana na taharuki mbalimbali, kwa hiyo wafanyabiashara kama wafanyabiashara tulienda kuangalia eneo ambalo lililopo huyo mtu walimkuta ni eneo ambalo wanategemea kutengeneza stendi ya daladala ambazo zitakuwa zinatoka sehemu zote za jiji la Mwanza, ambayo lengo ni kwamba ni kwa ajili ya kuwaleta wafanyabiashara kwenye soko letu la Kiloleli. Lakini wafanyabiashara tulienda tukashuhudia, ni kweli tukamkuta mtu yuko katika juu ya mti, tukamuona, tukamaliza, tukarudi kulingana na tukio. Najua kulingana na sheria za kiserikali pamoja na sheria za kiafya huwezi kumgusa mtu moja kwa moja. Kwa hiyo serikali ilikuja, kuna serikali ya mtaa nadhani walishirikiana na jeshi la polisi kwenda kumtoa. Lakini sisi kama wafanyabiashara tulienda asubuhi tukamwangalia, kweli tukashuhudia jinsi alivyokuwa amening'inia. Kwa hiyo sisi hatukuweza kufanyaje? Kwa hiyo tulienda kama mashuhuda tu kwamba bwana tumemkuta mtu huyu mmoja mbili tatu. Lakini masuala mengine ni masuala ya kiserikali na uchunguzi wa kiserikali utakaofuata ndio atajua kwamba huyu mtu alijinyonga kwa sababu zipi na zipi zilizompelekea ajinyonge. Kwa hiyo kama sisi wafanyabiashara tulivyopata hiyo ripoti, kwa hiyo tulienda kushuhudia, je, ni kweli au la. Kwa na eneo lenyewe kama ndugu mwandishi wa habari Nadhani umeshaenda kuliona, ambalo na mtu wenyewe, mtu ambaye alikuwa amejining'iniza ndio kama pale ambapo ulipo umetoka kuliangalia.
Okay, pengine tukio kama hili linaleta taswira gani kwa wananchi wa eneo hili?
Kwa kweli tukio kama hili inaleta taswira ambayo ni ngumu. Hatujui mtu kajinyonga kwa sababu zipi. Inawezekana ni ya ugumu wa maisha ambao umepelekea mpaka labda anaona kwamba solution kubwa ni kujinyonga, lakini kwa hali halisi tuwaombe tu, kama ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi au ni mtu mwenye familia nyumbani, kuchukua maamuzi ya kujinyonga sio solution la kupata majibu kamili, bali kuna watu ambao wanaweza kukushauri au ukapata ushauri mbalimbali ili yale maamuzi ambayo unahitaji kuyachukua ni magumu. Inawezekana mtu mwingine akakushauri vizuri ukatoka katika ule mfumo ambao ulikuwa unataka, ambao ungeweza kupelekea jamii ikashangaa kwa nini umefanya hicho kitu.
Okay, pengine alikuwa ni mkazi wa maeneo haya kwa mlivyogundua?
Kwa kweli kulingana na tulivyomwangalia hatukujua alipotoka, hatukujua, hakuna aliyemfahamu. Kwa kweli yani wakati tunaenda pale hatukujua ni mtu wa wapi. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni mtu katoka wapi au la. Lakini serikali kwa sababu ipo ameshaingia mikononi mwa serikali na ndio wachunguzi wa hayo mambo, watajua mtu katoka wapi na tukio wenyewe ndio watalitolea ufafanuzi zaidi.
Okay, nini wito wako sasa kwa kamati ya ulinzi na usalama ya eneo hili kuhakikisha kwamba amani inadumu na matukio haya yanakuwa sio ya kujirudia au yanatokomea kabisa?
Wito wangu kwa jamii nzima ambayo tunaishi nayo katika eneo hili pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wa eneo hili, tunaomba tu ulinzi uimarishwe katika maeneo yote, hasa ulinzi shirikishi ambao unaweza ukawa ndio tunashirikiana nao sehemu mbalimbali. Hasa kwa mfano hapa soko letu la Kiloleni tuna walinzi wa usiku ambao wapo wanalinda masaa kuanzia saa 12 mpaka asubuhi. Lakini kuna maduka ambayo yako pembeni pembeni huko na penyewe kuna walinzi wapo. Make wale walinzi tukishirikiana nao pamoja na kamati ya ulinzi wa mtaa inaweza kutusaidia kuepukana na haya matatizo.
Kwa majina naitwa Masudi Ali Ngiziki, ni mkazi wa mtaa wa Kiloleni A, kata ya Ibungilo.
Okay, tumepata taarifa kwamba jana kuna mtu alipatikana akiwa amejinyonga. Pengine na wewe tumeambiwa ni mmoja wa watu walioshuhudia, pengine ilikuwaje?
Kwa kweli hilo tukio jana limetokea. Mtu alijinyonga hapa Kiloleni, ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 1 wakati mimi naenda kazini. Ghafla napita nakuta watu wamejaa, hawakuwa wengi kiasi hicho. Kupita pale kweli nilisikitika kukuta mtu kajitundika juu ya mti na tayari kwa muda ule alikuwa ashafariki. Kwa hilo tukio lilitokea jana na ni tukio la kusikitisha.
Okay, pengine kwa ulivyosikia wenzako wanaongea, pengine chanzo ilikuwa ni nini?
Kwa kweli kwa chanzo, kwa pale wakati watu wanazungumza zungumza hatukubaini chanzo ni nini, kwa sababu yule mtu kwanza tulikuta baadhi ya mabalozi wameshakusanyika pale kwa maana ya utambuzi, hawakuweza kumtambua. Kwa hiyo hakuwa mkazi wa mtaa huu. Lakini lile tukio limekuwa na mkanganyiko kiasi kikubwa, kwa sababu hata wakati maaskari wanautoa ule mwili, si kama shuhuda tulikuwepo, na kuna baadhi ya vitu hata sisi tulijaribu kuviangalia kwa mtu aliyejinyonga, kweli ni rahisi, kwa sababu pale alipokuwa amejitundika na kamba ile ya mkanda, kwa maana kwenye ule mti hapa kuchubuka kwamba palikuwa na vurugu vurugu, kwamba labda kwenye kujiokoa hapakuwa na kitu cha namna hiyo. Lakini wakati huyo mtu pia wanamtoa, mikono yake miwili ilikuwa iko katikati ya matawi, kiasi kwamba kwa mtu anayejaribu kujinyonga basi angeweza kutafuta usaidizi kwenye hayo matawi. Lakini kitu cha tatu, yule mtu mikono yake ilikuwa imenyoka, na tulivyowahi kushuhudia kwenye maafa kama ya namna hii, mtu huwa mikono yake anaiweka shingoni kwa maana kutafuta usaidizi. Lakini pia miguu yake unakuta miguu ilikuwa imekaa vizuri tu, kwa sababu mtu aliyejinyonga unakuta miguu imenyoka sawa, lakini hii miguu ilikuwa imenyoka. Kwa kweli pale sisi ilituletea majibu ambayo kidogo hatukulizika nayo. Lakini pia kingine kwenye utafiti wa pale, kwa sababu ule tukio wakati limetokea, jamii ya Kimasai walikuwa wako pale mapema mno, walivyobaini kwamba huyu mtu ni jamii, pengine ni jamii zao.
Kwa hiyo walizuia watu kukanyaga kanyaga pale, na pale palikuwa pana hatua za miguu. Lakini pia tulivyojaribu kuchunguza kwa umakini zaidi, tulikuta tairi za pikipiki zimepita pale. Na maaskari walivyokuja tuliwaonesha kwamba hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumevikuta katika mazingira haya.
Okay, pengine wewe ni mara yako ya ngapi kushuhudia vitu vya namna hii?
Kwa kweli hili tukio kwangu ni mara ya pili. La kwanza nimekutana nalo huko mkoani Kigoma nyumbani kwetu, lakini ile hapa nimelikutana nalo hapa mkoani Mwanza.
Pengine inakupa taswira gani unapokutana na matukio ya namna hii?
Kwa kweli ndugu yangu, kwa umri wangu kukutana na matukio ya namna hii inanipa changamoto kubwa sana. Nakuwa na mawazo mengi mno, yaani hasa hofu.
Wewe ni mwananchi wa Kiloleli, pengine kumekuwa na tabia za namna hii kwenye huu mtaa au ni mara ya kwanza wewe tangu uanze kuishi hapa?
Tangia niishi hapa mtaa wa Kiloleli, hili tukio la vifo vya sintofahamu, hili ni tukio la pili. Tukio la kwanza lilitokea Kiloleli hii hii na ilikuwa ni mwaka jana. Kuna sehemu moja wanatengeneza furniture, alikutwa mtu amechinjwa. Ni Kiloleli hii na ni mwaka jana. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo kidogo mwendelezo wake kwa kweli wananchi wa mtaa huu hatupendezwi nayo.
Okay, pengine nini ushauri wako sasa pengine kwa watu ambao wanajihusisha na mambo kama haya, lakini pia na wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa mapema ili kuhakikisha kwamba walau haya mambo hayaendelee kujitokeza?
Mimi wito wangu, sababu nikiangalia tukio la kwanza ni mtu kafanyiziwa, hajajichinja, na hili tukio la pili nikiliangalia, mimi kwa kweli kwa uelewa wangu labda tuliachie jeshi la polisi, lakini kama kuna watu wanajihusisha na vitendo vya namna hii, hakika kwenye jamii si vizuri, wengine vinatuacha tukiwa na mawazo sio kabisa kwa kweli, hatupendezwi nayo. Na wananchi wa mtaa Kiloleli hatukuwahi kuendelea kuishi katika mawazo haya, tunaenda kuyaona kila siku.
Lakini pia tumefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kiloleli A ambapo naye ametueleza namna ambavyo tukio lilivyokuwa na namna ambavyo wanajipanga kuimarisha ulinzi katika eneo hilo.
Mimi kwa majina naitwa Edijeni Rutahiwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kiloleli A uliopo kata ya Ibungilo.
Okay, pengine chairman, tumepata taarifa kwamba kuna mtu amepatikana kwenye mtaa wako akiwa amening'inizwa, kwa maana ya akiwa inasadikika kwamba alijinyonga. Pengine taarifa hizi zikoje?
Ni kweli tukio limetokea jana. Na mimi jana niliamka asubuhi, nilikuwa niko nyumbani baada ya uchovu wa shughuli ya sensa, lakini asubuhi kwenye saa 1 kasoro nilipigiwa simu na mwenye nyumba husika pale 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 marehemu alikojinyongea na kunitaarifu kwamba kwake kuna taarifa amepokea, kwa sababu naye hakuwepo, yuko Shinyanga msibani, kwamba amepokea taarifa kwamba kuna mtu kajitundika pale kwake kwenye mti wa pale nyumbani kwake na inasemekana amepoteza uhai. Basi kama ilivyo kawaida, na mimi kama kiongozi nilikimbia mara moja kufika eneo la tukio kujiridhisha. Nilikuta ni kweli tukio liko hivyo na umati wa watu umeshakusanyika mkubwa. Kwa hiyo nilichokifanya pale, nilimpigia mkuu wa kituo cha polisi Nyamanoro, nikapigia afande kata wa kata yangu ya Ibungilo. Basi wakanieleza kwamba wanakuja wanaleta gari kwa ajili ya kuja kuchukua mwili. Basi baada ya muda sio mrefu kweli gari ilifika na wao wakajaribu kufanya shughuli yao ya kipolisi. Mwisho wa siku wakaushusha mwili na kuondoka nao.
Okay, pengine mazingira yalikuwaje kwa namna tukio lilivyokuwa na ulivyofika pale?
Nilipofika pale tulikuta kuna mtu ambaye alikuwa amevaa maviatu ya Masai na suruali ya jinsi nyeusi na nafikiri na kitu kama sweta hivi. Lakini na Masai walikuwa wameshakusanyika wengi sana kwenye ile eneo. Kwa hiyo baada ya kufika pale na mimi baada ya kujiridhisha kwamba yuko hivyo nikafanya kama nilivyokueleza, lakini Masai wakawa wameomba kwamba askari wakija wakati wanamshusha wanaomba wamvue angalia alama zao, kwa sababu wana alama zao, wanatambuana kwa alama. Basi maskari wafika niliwaomba na mimi hivyo na wakakubali. Masai wakamwangalia akasema hapana, huyu sisi sio ndugu yetu, hana alama yetu. Wakaja na Masai wengine, mimi naonaga wote ni Masai, kumbe kuna wengine wanaitwa nini hao wanaita Wamang'ati. Wamang'ati walipomvua ndo wakasema kwamba huyu ni Mang'ati, wakamtambua kama ni Mang'ati, isipokuwa hawakumfahamu. Hakuna mtu aliyemfahamu yeyote. Ilionekana ni sura mgeni, ni Mang'ati, lakini kwa hafahamiki kwa wote.
Pengine alikuwa ni mkazi wa eneo hili kwa namna mlivyoona.
Yaani asingekuwa mkazi wa eneo ile afu watu wasimfahamu. Hakuna mtu aliyemfahamu hata mmoja.
Okay, pengine bado kuna ukakasi kidogo, pengine kwa namna ambavyo mliangalia pale, kuna taarifa mbili zinakanganya kwamba huenda alijinyonga au alinyongwa.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa namna ambavyo uliangalia, pengine Mligundua ni nini? Alijinyonga au alinyongwa?
Tulivyoona si tunashuhudia kwamba mtu alikuwa amejitundika na amekufa, amejitundika kwa mkanda wa suruali. Sasa alijinyonga au alinyongwa, hiyo ni kazi ya kipolisi. Tukianza kutoa taarifa wakati polisi hawajasema chochote, tutakuwa tunaharibu uchunguzi. Mimi nafikiri kwa sababu polisi wapo na wenye kitengo husika, wao ndio wanaweza kuwa na ukweli baada ya uchunguzi waligundua nini. Kwa sababu waliondoka na mwili, sasa sijajua kama waliendelea kwenda kufanyia uchunguzi au nini. Kwa hiyo siwezi kulisemea hilo. Nafikiri polisi ndio wana majibu sahihi.
Okay, mwenyekiti, pengine hili ni tukio la ngapi katika mtaa wako? Kwa sababu tunaona ni tukio la kutisha kidogo.
Na niseme hata jana wakati vyombo vya habari vingine vinanijaribu kunioje nilijisahau, nikasema halijawahi kutokea jambo kama hili, lakini niseme hili ni la pili sasa. Kwa sababu kuna tukio lingine liliwahi kutokea pale tunaita container au Madebe, kulikuwa kuna sehemu walikuwa wanauza furniture. Kuna mlinzi pia aliwahi kukutwa ameuawa, amewekwa nyuma ya makochi. Na yenyewe ilitokea nafikiri kwa ni mwaka majuzi kama sasa. Kwa hiyo ni la pili. Tukio la pili hili sasa.
Kwa pengine mwenyekiti, mmejipangaje pengine kama kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba
Sisi tunaendelea na ulinzi kama kawaida, na nashukuru pia jeshi la polisi kwamba kila tunapohitaji tunakuwa nao pamoja kwenye doria, na mara kwa mara huwa tunalinda maeneo mbalimbali. Kwa sasa sana sana kuna maeneo ambayo yanakuwa na matukio hasa usiku au mida ya jioni jioni au mida ya asubuhi sana ile alfajiri wakati watu wanaenda makazini. Kwa hiyo sana sana huwa tunadili na maeneo yale kwa ajili ya kuondoa zile sintofahamu. Lakini sasa na hili huwezi kujua limefanyika saa ngapi. Kwa sana sisi tunapokuwa tunaingia kwenye malindo, mnaweza mkaanza ile saa 4 labda mpaka saa 9 au saa 10 mkawa mmeondoka. Sasa huwezi kujua issue inatokea saa ngapi. Lakini pia mtaa wangu ni mkubwa sana. Haiwezekani kuwa na kamati ya ulinzi ambayo inaweza kusambaa kwenye kona zote, haiwezekani. Kwa hiyo tunakuwa tunahamahama kulingana na jinsi tulikuwa tumepanga utaratibu wetu wa kulinda. Kwa hiyo tunaendelea kulinda, lakini pia ni jambo ambalo limeshtua kidogo, linashtua, lakini pia limeleta simanzi kwenye mtaa wangu. Na mimi kama kiongozi sifurahi kuona matukio ya watu wanaendelea kufa kwa picha ambazo sio sahihi, sio nzuri. Kusema kweli inasikitisha. Na kibaya zaidi, mtu kama huyo amejitundika pale, alikuwa yuko wazi, watu wanamuona na watoto wadogo wanaona. Sasa huwezi kujua watoto wanatengeneza nini katika vichwa vyao. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri, lakini tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie, basi ikiwezekana matukio hayo yakomeshwe moja kwa moja, lakini pia na sisi kuendelea kuchukua bidii ya kuweka ulinzi na usalama.
okay, pengine nini wito wako kwa wananchi kwa ujumla, kwa sababu tumeshuhudia matukio ya kujinyonga maeneo tofauti tofauti yakitokea.
Kweli. Mimi binafsi tangu jana nilisema na naendelea kusema na nitaendelea kusema hata kwenye vikao vyangu vya serikali za mitaa kwamba wananchi tujaribu kuwa na subira. Unajua mtu hata kama ana labda una shida zimekubana kiasi gani, kujiua sio majibu. Unaweza kuwa na kitu kimekukwaza labda, au una kichwa kimevurugika, mambo ni mengi, unatafuta hata mtu anaweza kukushauri. Akikushauri siku zote ukitafuta mshauri kichwa huwa kinakaa vizuri, lakini ukitafuta kitu majibu unayo wewe, maswali unayo wewe, nafikiri mwisho wa siku ndio inaletea mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nazidi kuieleza jamii kwamba wasichukulie kama kujiua kwamba ndio jibu la msingi. Mtu amebanana, hata sisi ofisini tupo, njoo tueleze kama kuna mambo yanayotatiza, tunaweza kusaidiana kwa njia moja au nyingine.
Fanikiwa kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi, ambaye amesema kwamba tukio hilo halijafika mezani kwake na analifuatilia na atakapokuwa tayari atatufahamisha Global TV.
Halo?
Jambo afande.
Jambo dai.
Anaongea na Johnson James, ni mwandishi wa habari kutoka Global TV Mwanza hapa. Kuna taarifa tumepata kwamba kuna mtu alipatikana jana akiwa amejinyonga mtaa wa Kiloleli. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kujua pengine taarifa ya jeshi la polisi hapo kama mna taarifa hizo na ikoje hapo ofisini kwako.
Basi ngoja nicheki na maofisa wangu, lakini leo hatujafungua taarifa ya kujinyonga Kiloleli.
Ndio.
Labda baki taarifa masaa 24, sikuwa na hilo tukio, lakini huenda ni late reported case.
Ndio.
Ngoja nifuatilie hapo nirudi kwako Global.
Basi nashukuru sana afande. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.